Eh? Mwashie mic sahihi. Eh?
Katika hiyo Mathayo 24 mstari wa 9
Ndiyo.
wa 10 inasema, ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana.
Uh-huh. Ndiyo. Ehe.
9 inasema, wakati huo watasaliti ninyi nyote mpaka dhiki yenu, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina yangu.
Mpate dhiki na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ehe.
Kuna wale ambao si wa Kristu ambao watakuja kuonesha njia ati wa Kristu ni mbaya, wasifuate njia ya Kristu.
Mhm.
Ndiposa maandiko inasema hivyo.
Ndiyo dada yangu, hakuna Muislamu yoyote anasema Kristo ni mbaya.
Sisemi ni nyinyi.
Anasema mfano. Sasa hebu nikuulize, nyinyi Wakristo mnafanya miujiza,
Ndio, ndio.
mnatoa pepo. Hebu sikia Yesu anasemaje, 7:21 Yohana, 7:21 Mathayo. Saidi changamka. 7:21 Mathayo, ndugu yangu,
7:21. 7:21 Mathayo.
inasemaje?
7:21 Mathayo.
Hmm.
Inasema hivi 7:21.
Inasema aha.
Si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiyo. Endelea. Aha. Teremka.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu.
Ehe. Mpe. Kumbe wale wanaofanya miujiza ni Waislamu.
Ni Wakristo, sikatai.
Yesu anasema siku ya mwisho ataambiaje Wakristo?
Unajua, ni Wakristo wale pretenders, the hypocrites.
Ah, kumbe hao Wakristo wanatenda nini?
Unajua ni kama vile kuna Muislamu amesimama timamu, amesimamia dini yake, na huyo Muislamu anaona makosa ni makosa, ama hataki kutenda dhambi, si ni kweli?
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Kweli.
Pia hivyo hivyo kuna Wakristo, sikatai. Hao ndio maandiko yanasema hao wataambiwa mnaondokeni kwa.
Hao watakaoambia ondokeni kwangu wanafanya nini?
Those are hypocrites.
Wanafanya nini?
Ni wale wanasema na si nilitoa pepo kwa jina lako.
Ehe.